Vinywa vyetu. Yeye ndiye alikausha bahari ya Shamu wakati wanapita wana wa Israeli, wanaona kuna mahali pa kwenda, yeye akapasua bahari ya Shamu. Yeye ndiye alizimisha moto katika lile tanuri la moto, alizimisha ule moto. Shadraka na Meshaki wakatembea wakiwa wazima katika jina la Yesu aliye hai. Rika kakasiko raka mama yanda, pokea. Tunaungana na malaika, tunaungana na maserafi, tunaungana na malaika, tunaungana na maserafi, tunaungana na malaika, tunaungana na maserafi. Rika kakaka, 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 rika kakaka. Pokea. Pokea sifa, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea utukufu, pokea heshima, pokea heshima, pokea heshima, pokea heshima, pokea utukufu. Hey! Rika. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usipeleke matatizo yako, usipeleke shida zako, mwambie tu Bwana unapendeza, mwambie Bwana wewe ni mkuu, mwambie Bwana wewe unaweza. Rika mama yana rika shakama raka maka siko raka sha shaka maka yana rika siko raka sha. Wakati Presti wanajipanga kuimba wa wimbo wa hata ndimi elfu elfu, wakati wanangu wanajipanga hapa mbele, na wewe usitoke hapo mpaka nimekuruhusu. Nikwambie na naomba nisikilize, Presti mjipange hapa. Wakati nikiwa Dodoma, Bwana akasema na moyo wangu kwa habari ya wiki lijalo, ya kwamba liwe ni wiki la kinabii, na nikasema Bwana atasema nini mbele za watu wako? Asubuhi ya leo usiku Bwana akaniambia, na Bwana akasema na moyo wangu, wiki lijalo ni wiki la kuinuliwa viwango vyetu katika jina la Yesu aliye hai. Ni wiki la kuinuliwa viwango vyetu katika jina la Yesu aliye hai. Na akaniambia na akasema na moyo wangu, kuanzia ile siku ya Jumanne ni ubiri mwenyewe kwa habari ya kuinuliwa viwango vyetu hadi ile siku ya Ijumaa. Ninakusihi, ninakuomba, ile siku ya Jumanne hadi siku ya Ijumaa wote tuje hapa kanisani. Huwezi elewa kwa nini Bwana amenisukuma wiki hii inayoanzia kesho, kuanzia Jumanne nizungumze habari ya kuinuliwa viwango katika namna nyingine, katika namna nyingine. Huenda ni watoto wako watainuliwa viwango katika namna nyingine, huenda ni mume wako atainuliwa viwango katika namna nyingine, huenda ni mke wako atainuliwa viwango katika namna nyingine, huenda ni kazi yako itainuliwa viwango katika namna nyingine. I sincerely speaking to you this morning ya kwamba Bwana amesema nami na ninakuomba sana usikose kuanzia.
Katika.